Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesimamishwa katika hadhara hii kubwa tukufu na fadhila mudiri wetu kaniamrisha nisimame katika hadhara hii, nina kwamba yeye ndio mwenye makamu zaidi ya kuzungumza, lakini akaniamrisha mimi. Inshallah, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake mudiri wetu, Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumekusanyikwa au tumekusanyika katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo aliyoleta ustaarabu katika huu ulimwengu, na ndio alioletewa Qur'ani, ikawa Qur'ani akatufundisha sisi waja wake au sisi wafuasi wake. Qur'ani imekuja kwa ajili ya kutukataza mambo mabaya na kutuamrisha mambo mema, na ndio Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Mungu asema, enyi watu ambao kwamba wameamini. Mungu ametumia hasu ya watu waliokuwa waumini, hakusema watu wote. Akasema, enyi watu ambao kwamba wameamini, udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu hali ya kuwa wote. Mungu ametumia neno udkhulu fi silmi, maana yake ingieni katika Uislamu. Kuingia ni mtu ambaye alikuwa nje akaingia, au katika nyumba akaingia. Sasa Mungu alipotumia kwamba ingieni katika Uislamu, ilikuwa hana maana ya kuingia, kwa maana ya kuweni katika Uislamu hali ya kuwa wote. Sasa Mungu alipotumia neno hili kwamba udkhulu, akataja mushabbahu pia, akaondolewa mushabbahi, amekuletea wewe mwanadamu ili uone kwa mazingira ya macho yako nini maana ya kuingia. Ina maana mtu ukisema kwamba ingia katika ule mlango, maana yake uingie mzima, kiwili kimoja kisibaki nje, ndio mafumu yake. Sasa alipotuambia kwamba ingieni katika Uislamu hali ya kuwa wote, maana yake uingie katika Uislamu wote, usiingie nusu nusu katika Uislamu. Na ndio jamii ya Kiislamu tumekuwa ni Waislamu lakini hatuna Uislamu. Kwa sababu gani? Hatukuingia katika Uislamu wote, tumeingia nusu nusu. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza sisi tunayafanya. Aliposema kwamba tuingie katika Uislamu hali ya kuwa wote, ule Uislamu wote, ina maana uingie katika Uislamu wote, kila linalotakiwa katika Uislamu ulifanye, ambalo halitakiwa uliache. Sasa tumeingia nusu katika Uislamu, na ndio jamii yote katika Uislamu sasa hivi tumeingia nusu. Maana yake nini? Watu wengi tumepolokea katika kula riba, ndugu zangu Waislamu. Hali ya kuwa hii riba Mungu amekataza, ameharamisha, tena ametaja ayati, aya nyingi sana za kuharamisha riba, lakini utamkuta mtu huyo aswali, atoa zaka, lakini achukua riba. Ni kuonyesha kwamba huyu hakuingia katika Uislamu wote, kaingia nusu ya Uislamu. Na ndio maana tukasema kwamba sasa hivi sisi ni Waislamu lakini hatuna Uislamu. Jambo la riba limekuwa ni jambo la kawaida.
Hali ya kuwa Mungu ameleta makatazo mengi na makameo mengi katika suala la riba, lakini watu hawa wameliona jambo la kawaida, tena ndio fashion ya sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, zote hizi ni kufuata hatua za nani? Za sheitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate hatua za sheitani. Innahu lakum aduwwun mubinun, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui aliyokuwa wazi. Sasa ikiwa hukuingia katika Uislamu, ingia nusu nusu, hapa ndipo umefuata hatua sheitani. Ndugu zangu Waislamu, nyumba zauzwa kwa sababu ya riba. Ndani ya nyumba wake zetu wachukua mikopo. Saa ingine ndani ya nyumba mume umekaa hapa, watu wameingia wakasomba kila kitu. Nini? Mke wako alichukua riba hapa akashindwa kukopa, akashindwa kulipa, kwa hiyo tukachukua vitu vyake. Mume waadhirika, baba wako nje tu, hujui mke kakopa. Na haya tunayo ndugu zangu Waislamu, hasa wakina mama, mmezidi kuchukua riba, hali ya kuwa ni jambo zito, jambo baya. Niambieni, ni nani ambaye kwamba alitajirika kwa ajili ya riba? Kachukua mkopo wa riba kisha akawa tajiri, ni nani? Una nyumba yako nzuri, umekwenda kuiweka mkopo benki, ukashindwa kulipa, nyumba inakuja kupigwa mnada ile. Sasa haya ni makemeo ambayo Mwenyezi Mungu ametukemea, msile riba. Alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almassi, wale ambao wanaokula riba, Mungu asema siku ya Kiyama hawatosimama katika makaburi yao, ila atasimama kama vile mtu ambaye ameshikwa na sheitani, akawa akiguswa na sheitani aanguka. Mtu katoka katika mashari, katika kaburi, kila akiamka apiga mzinga chini, kila akiamka apiga mzinga chini, kila akiamka apiga mzinga chini, na watu wanakwenda katika mashari. Sasa kila saa wasimama waanguka, wasimama waanguka. Ni riba uliokuwa ukiila katika huu ulimwengu. Sasa wakaleta mfano sema, wadhalika biannahum qalu innamal bai'u mithlu riba, akaleta innamal bai'u adatul asr, hakika si vingine tu riba ni mfano wa nini? Ni mfano wa bii. Kule mwisho ikaondolewa wajibu shabahi, utajaza mwenyewe wajibu shabahi imeondolewa kwa sababu gani? Imeondolewa wajibu shabahi kukufahamisha kwamba riba haina faida. Maanake ukileta wajibu shabahi, innamal bai'u mithlu riba fi intifai, katika kule kupandisha nini manufaa. Sasa riba ina manufaa, ndio maana kule mwisho kuondolewa wajibu shabahi. Sasa mfano wa riba, wakasema kwamba mfano wa riba ni mfano wa bei ni mfano wa riba. Maana yake nini? Nikikopa zile hela, nikamkopesha mtu hela, lengo langu nimempa shilingi 50,000, anirudishie shilingi 55,000, nimepata faida elfu ngapi? 5,000. Nimechukua nyanya hapa shilingi 10,000, nauza shilingi 5,000, 15,000, nimepata faida shilingi ngapi? Innamal bai'u. Wakapiga tashbihi hizi, ndugu zangu Waislamu. Sasa ikiwa haina manufaa hiyo bei, hiyo riba, sasa ukiwa ukisema kwamba bei ni sawasawa na riba, tujiulize kwamba hiyo riba mtu aliokopa akapata faida na akapata ni mablaghi ya tajiri nani? Hakuna zile kupata hasara. Sasa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mungu amehalalisha bei na akaharamisha riba. Sasa mtu ukakopa, wakina mama, unakuwa huna hata amani, maskini ya Mungu. Zile tarehe zikifika, ikiwa pesa huna, huna raha.
Hata kama ni mkeo ndani ya nyumba amebadilika, mke wangu nani, niache tu mimi, kuna jambo tunaumwa, kumbe amekopa huyo, atakakalipe hela hana. Matokeo yake sasa vinakuja kusafirishwa vitu ndani ya nyumba. Sasa yasafirishwa vitu vya nyumba, ikawa hana kitu chochote. Ndio maana hawa kina mama wenyewe pia hiyo riba wameita jina, nasema ni kausha damu. Kumbe mwasema kwamba ni kausha damu, mbona mwaipenda mpaka sasa hivi? Alafu mwasema kausha damu, na kweli nakukausha, maana yake ukakonda nini? Mimi nimekopa hela za watu, kesho ni marejesho, sijui nitapata wapi hela na mzigo wangu umekufa. Lazima ufe kwa sababu umeingia katika mipaka aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu asema faman jaahu mau'izatun fantaha, faman jaahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf, yatakayemjilia yeye mau'idha na akakoma, akimjilia mau'idha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na akakoma akaacha, falahu ma salafa, ana yeye kila ambacho kwamba kimeshapita. Maana yake baada nahi ulikuwa unafanya mambo ya riba, lakini ikaja nahi ukaacha lile jambo, Mungu asema hafalahu ma salaf, maana yake utasamehewa yale yote ambayo umeyafanya kule nyuma, kwa sababu umeacha kufanya riba. Sasa angalia Mungu, faman jaahu mau'izatun min rabbihi falahu ma salafa. Ingekuwa pana mafuhumu mukhalafa, lakini Mungu akakuletea mafuhumu ya mukhalafa ya wazi wazi, kwa sababu mafuhumu mukhalafa yaingia katika dhihni, akili. Lao ingekuwa ile faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantahu ma falahu ma salafa, ingekuwa akili ijenge. Je, ikiwa hakukoma, singekuwa akili ijenge? Je, ikiwa hakukoma, si mafuhumu mufahama, mafuhumu mukhalafa? Lakini akaileta mwenyewe Mungu kwa uwazi ili ujue kwamba jambo hili mbaya. Waman ada faulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Yoyote ambaye amerejea baada ya mauidha amemjilia, hakukoma, akaendelea kula riba, Mungu asema faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni. Hakuishiria hapo, Mungu akaleta ukidi hum fiha. Ingekuwa faulaika ashabu nari, habari imekwisha tu, khalidina fiha, sio hivyo? Lakini kija hum ulaika na hum, si hao hao. Maana yake nini? Ni taukida kutegemea sisi kwamba jambo hili ni baya mno, liache jambo hili. Faulaika ashabu nari hum fiha khaliduna, hao ndani ya moto huo ni wenye kukaa siku zote. Angalia miahadi iliyokuwa mizito kwamba mtu anayekula riba atakaa ndani ya moto siku zote, lakini tuendelea kula riba Uislamu. Sasa sisi ni Waislamu au ni jina la Kiislamu? Ni Waislamu lakini hatuna Uislamu. Lazima tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama, tuacheni kula riba, tuacheni kwenda katika taasisi za mikopo kuchukua mikopo. Ile mikopo inatuadhirisha, unaathirika duniani na akhera pia utaingia motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Sasa angalia cha ajabu, mtu akwenda kukopa shilingi 20,000 lakini biashara yake uza mihogo. Akopa 100,000, biashara yake enda kuuza mihogo. Akopa 1 milioni, biashara yake enda kukopesha vijora mtaani. Alafu ataraji kwamba nitakuwa tajiri. Mungu anakuangamiza, anakuteketeza kwa sababu umeingia katika jambo ambalo kwamba Mungu ameliharamisha, na wewe ni Muislamu. Kwa nini unakuwa ni Muislamu nusu nusu? Uingie katika Uislamu wote, uingia nusu nusu tu, wachanganya haki na batili. La talbisul haqa bil batili, msichanganye haki na batili. Waswali huku wala riba, waswali huku wala riba, kisha wataraji kwenda peponi wewe? Alafu cha ajabu sasa, mtu achukua mkopo, ule mwanamama achukua mkopo, lakini wewe huna taarifa. Taarifa utazipata baada kashindwa. Baba Fulani, hebu njoo kidogo. Unajua mimi nilichukua hela za watu, sasa hivi yale marejesho yamefika, naomba mume wangu nistiri, mimi watakuja kikundi kitakuja kitachukua hii furniture zote hapa, naomba unistiri. Ulivyochukua mbona hukunishauri? Ulivyochukua huo mkopo mbona hukunishauri? Maji yamefika shingoni, sasa wanitambia baba fulani, tena kwa sauti nyembamba ya kutia huruma eh. Sasa wewe na mwanamume kwa sababu nao una nini? Ah, sasa kwa nini kuniambia tangu shilingi ngapi? Ah, hizi hapa karibu. Umechangia katika riba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mauidha yakikujilia jiangalie, je, mimi nachukua riba? Kama achukua riba, acha kuchukua riba. Huo ndio Uislamu. Lakini ukasema wewe pia kelele tu, lakini riba kama kawaida. Sasa kama kawaida ni sawa, lakini kwa Mungu nako eh? Kwa Mungu kama kawaida. Kwa hiyo kina mama jamani, acheni mambo ya riba. Hii mikopokopo hivi ya kwenda vikundi kundi kuchukua shilingi kwenye taasisi, acheni jamani, tunapata dhambi kwa Mungu na hakuna mafanikio zaidi ya kupata hasara na kuadhirika. Na mama mmoja juzi nilikutana naye, ni mtu kidogo, alikuwa ni the big. Nikamkuta ameisha. Mama ulikuwa unaomba sana, mwanangu siumwi. Haya nini? Ah, mwanangu yaache. Nini? Nilichukua mkopo, sasa hivi naathirika, ndio maana mwili umeisha wote. Nikajua kumbe ndio maana mkiita kausha damu hivi. Damu imekaushwa, aenda haendi, hajui kwamba atafanyaje. Nyumba ikaenda ikauzwa ile nyumba, tena ile nyumba imeuzwa benki milioni 15, na nyumba thamani yake ilikuwa milioni 50. Mama nyumba imeenda, sasa hivi ana nyumba ya kupanga. Kwa sababu ya nini? Sababu ya riba. Udkhulu fi silmi, tulichungeni sana hii aya ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.
Qul huwallahu.